Christina Mwagala.
Niambie mwanangu.
Ndugu yangu, sijui nikuingie vipi leo?
Wewe ingia vyovyote vile, nipo hapa.
Pole sana.
Pole. Pole ya nini kwanza?
Si umepoteza mechi?
Huu sio msiba. Kwa tunapeana pole ukiwa unaumwa, kuna msiba ndo tunapeana pole. Lakini kwenye swala zima la matokeo, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imemalizika salama. Mechi ilikuwa upande wetu. Yaani tunaweza tukasema dakika za mwanzo ambazo tumeanza TRA, kusema ukweli tulikuwa katika ubora wetu hasa, lakini kwa bahati mbaya mpira ni dakika 90. Nafikiri kuna siku moja nilizungumza juzi kwenye Media Day nikasema mpira wa miguu ni mchezo mmoja ambao ni wa kikatili sana. Yaani unaweza dakika 90 zinaweza zikawa bora kwako au zinaweza zikawa bora kwa mwingine. Kwa hiyo kwetu sisi leo hii tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho tumekipata. Tumepoteza mechi ya pili mfululizo. Tumepoteza mechi dhidi ya JKT Tanzania na leo hii tumepoteza mechi dhidi ya Mtibwa. Kwanza tunawapongeza wachezaji, lakini pia tunalipongeza benchi letu la ufundi kwa maandalizi mazuri ambao wameyafanya, lakini pia kwa mchezo mzuri ambao wametupa. Ingawaje hatujapata matokeo mazuri, lakini tunawapongeza wachezaji kwa kile ambacho wamekifanya siku ya leo. Wameonyesha uwezo wao, wamecheza vizuri, lakini mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Yale makosa ambayo sisi tumeyafanya, wenzetu Mtibwa wakayatumia kama advantage ya kuweza kupata faida ama ya kuweza kupata ushindi ambao wameupata leo hii. Kwa hiyo sisi kama TRA bado tunazidi kusonga mbele kwa sababu safari bado inaendelea. Hii ni mechi yetu ya tano tunacheza leo hii, bado tuna mechi nyingine mbele yetu, tuna mechi tarehe 6 dhidi ya Singida. Kwa hiyo mechi ya leo tunaiacha hapa Chamazi, na mawazo yetu sisi tunaondoka nayo hapa ni kwenda sasa kujipanga na mechi ambayo inakuja mbele yetu, kwa sababu hatuwezi tukairudisha nyuma matokeo haya ya leo, na badala yake tunapaswa kujipanga vizuri zaidi kwa michezo ambayo iko mbele yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tulichokipata leo hii tunaondoka nacho hapa na tunakwenda kutengeneza timu iliyo bora zaidi na matokeo bora zaidi katika mchezo unaokuja. Na hatuna sababu ya kukata tamaa na hatuna sababu ya kuwa wanyonge. Tunaumia kwa sababu tumepoteza mechi mbili mfululizo, lakini kwa kuumia huku hatuhitaji tutoke kwenye mchezo, hatuhitaji tutoke kwenye focus ambayo sisi kama klabu tumeiweka, na badala yake tunapaswa kuwa imara zaidi na kuangalia wapi ambapo tumekosea katika mechi iliyopita, lakini pia na mechi hii ya leo, na hivyo sasa tukasawazisha yale makosa ili basi tukaweze kuwa bora katika mechi ambayo iko mbele yetu.
Na mwanzoni ulikuwa unazungumza kwamba TRA sio tu kushiriki ligi, inataka kwenye zile nafasi 4 za juu ili ijihakikishie kwenye ushiriki wa kimataifa. Kwa spidi hii Christina Mwagala, hayo malengo yapo?
Kwa spidi hii naweza nikasema kwamba bado kwanza ndo kwanza kama saa 11 alfajiri. Yaani kama ni saa 11 alfajiri haimaanishi kwamba sasa kwa sababu tumepoteza hizi mechi ngapi, mpaka sasa hivi mechi 5 tumeshinda mechi moja, tumepoteza mechi mbili, na mechi ambazo zimebakia tumekwenda kupata matokeo ambayo kwa maana ya kwamba matokeo ya kusare. Sisi bado hiyo target tunayo. Ndio maana nimezungumza awali, sisi hatuna sababu ya kukata tamaa, na badala yake tunapaswa kuangalia wapi ambapo tunakosea. Benchi la ufundi linaloongozwa na kocha Etienne Ndayiragije, tunaamini kabisa kwamba Etienne ni kocha mzuri, na hii ni mechi yake ya tatu sasa tangu amejiunga na TRA United Sports Club. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa muda huu wote ambao amekuwa na wachezaji, kuna vitu tayari ameviona, tutakwenda kufanya maboresho na tutakuwa bora zaidi. Kwa hiyo hata ile nia na dhumuni yetu sisi ya kufanya vizuri katika msimu huu wa 2025-26 bado hatujaondoka.
Ipo bado.
Yaani bado ipo, bado hatujasalenda, kwa sababu ndo kwanza mechi ya sita leo tumecheza. Kwa maana tumesare mechi tatu, tumepoteza mbili na tumeshinda mechi moja. Kwa hiyo bado hatujasarenda, bado tupo katika mikakati yetu ya kuendelea kupambana. Mchezo mpira wa miguu bwana, hutakiwi kukata tamaa. Unachotakiwa ni kuangalia unakosea wapi, urekebishe makosa na mwisho wa siku usonge mbele. Kwa sababu ukisema unakata tamaa, tafsiri yake ni kwamba tujitoe sasa kwenye ligi. Kwa hiyo sisi hatuna nia ya kukata tamaa, na badala yake nia yetu sisi ni kwenda kufanya vizuri zaidi katika michezo ambayo iko mbele yetu. Nani we mzee unasemaje?
Nataka kukupa pole.
Unanipa pole ya nini? Unanipa pole ya nini?
Si binti yangu, mwanangu.
Sawa, mimi sijaukatalia, ni binti yako, mimi sijakataa.
Kwanza lazima nasema hivi, kwanza nimefurahi kukuona uko salama.
Sasa yani pole ya nini? Yani pole ya nini? Pole ya nini?
Alafu mimi naishi kijijini sana.
Ulihisi nimezimia?
Alafu nakupendeni nyinyi vijana wangu wote wasemaji wa vilabu vya ligi kuu na wasemaji wa taasisi nyingine zote. Mimi ndio baba yenu. Sasa nafurahi kazi yako unafanya vizuri. Kama unafanya vizuri ninapokuona, kwanza ushukuru Mungu sababu gani nimekupa thamani hiyo.
Asante, nashukuru.
Na mimi kwangu naona kama familia ya Thobias Kifaru.
Kwanza pole, mbona kama hajaipokea?
Pole sababu gani?
Siwezi kupokea, siwezi kupokea pole.
Pole iko vipi?
Yaani mimi pole, nisikize nikwambie Mzee Kifaru.
Pole iko vipi?
Mzee Kifaru sikiliza.
Nimempa. Sikize, pole na maana gani? Ile goli la kwanza ambalo yeye alilifunga, aliinuka alizungumza maneno mabaya.
Mzee Kifaru.
Nikamwambia mwanangu, mimi lazima tupate draw. Nikikupa hii moja moja, baadaye tulipata goli nikamfuata. Nikamwambia mimi nimerudisha, sasa tu balance nikuache hapo, unasemaje? Akasema mimi nataka pointi 3. Mimi nikamwambia sasa wewe unanitia hasira, mimi lazima nikuadhibu sababu nikifanya hivyo watoto wa mjini wana kelele sana.
Kumbe alikuchokoza.
Yaani ningeshindwa hapa, ningeshindwa kufanya vizuri, mwanangu angelopoka maneno mabaya sana. Lakini ndio maana nimempa pole. Ile kauli yako kwangu ilinipa kitu ambacho ndio.
Sasa pole. Nisikiza nikwambie Mzee Kifaru. Umenielewa? Cha kwanza nakupongeza kwa kupata ushindi.
Amen.
Sawa nakupongeza.
Nashukuru sana.
Na kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo sisi tumekosea, wewe umetuadhibu.
Sahihi. Ndio.
Kwa maana hiyo sasa haikufanyi wewe ukawa na haki ya kusema kwamba oh, alinisema, alinifata. Hapana, umenisikia? Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Tunakutana mimi na wewe raundi inakuja. Leo tumekutana mimi na wewe ugenini, unanielewa sijui?
Aliyotangulia ametangulia.
Saa hakuna cha kutangulia. Umeangalia umetanguliaje? Yaani umetanguliaje?
Sasa ukizungumza hivi mimi nitakutengenezea mazingira nikupige goli nyingi zaidi.
Hakuna cha kuhuna huna mazingira, hakuna cha mazingira, hakuna cha mazingira ya kunipiga goli nyingi, isipokuwa ninachotaka kukwambia wewe ni kwamba mimi ninachotaka kukwambia mzee wangu ni
Unaniuzi. Maana huwa nasema hivi
Unamkera Tobias atakupiga
kwamba mimi simkeli, mimi namueleza ukweli.
mimi nataka vipi?
Umeshanielewa
Sijapata. Huu ni ushindi wangu wa pili leo.
eh?
Nimeshinda 14 gate na nimepiga piga draw sana, nimefungwa. Kwa ushindi wa leo kwangu umenipa furaha sana. Sababu kwanza kwenye uwanja ambao ni kati ya viwanja bora sana.
Tobias, kodi yetu sema maendeleo.
Kwa hiyo kodi nalipa, kodi na mimi mfanya kazi
Kodi yetu sema, ngoja kwanza, kodi yetu sema maendeleo yetu. Kodi yetu, kodi yetu maendeleo yetu.
maendeleo.
Sema kodi yetu.
Kodi yetu maendeleo yetu.
Ukinunua dai receipt, ukiuza, ukinunua dai receipt, ukiuza toa receipt, ukinunua
Dairy City. Na hivyo vyote mimi navifanyia kazi.
unavifanyia kazi.
Nasema hivi.
Kwani mdai receipt?
dhahiri sisi.
Sasa mimi nimpe tu anapozungumza maneno na wazee akumbuke wazee wana siri nyingi sana. Kwa hiyo asizungumze kitu ambacho mimi kikanikasirisha.
Kwa hiyo asinene ya Kamala.
Alafu ndio maana nimempa pole, usirudie maneno yako.
Ukakasiri.
Kuwa na ulimi uwe na
Abakishe.
bakize kidogo. Sasa kile kitendo changu, kwanza huyu rafiki yangu, mwanangu, na wanakuja kuja kwenye tasnia, wamekuwa bora bora, wanakuja. Sio sana, bado inabidi nikae nao niwape maneno mazuri.
Kumbe hajaiva.
Hajaiva bado. Mimi miaka 40 sasa, toka 1985 mtu wa kwanza kwenye nchi hii. Sasa hebu fikiria takriban miaka 40. Miaka 40 nimekuwa msemaji na nimefurahi kuona hata serikali, taasisi mbalimbali sasa zina wasemaji kwenye nchi hii. Lakini nani ametengeneza? Ukienda Rwanda wapi, nao sasa hivi wanaiga vitu kama hivi. Kwangu naona faraja sana. Kwani nimetengeneza kitu ambacho baadhi ya Watanzania sasa ajira zao. Mama, nipe mkono wa kunishukuru kwa kile ambacho nimekuwezesha.
Yaani nikupe mkono kushukuru nini nani hii mzee Kifaru?
Shukuru kwanza, nimetengeneza ajira kwako.
Hiyo habari ya kusema umetengeneza, mimi hiyo siikatai kwa sababu hilo sio mara yako kwanza unasema, sawa eh?
Nasema pole. Lakini nataka tu taifa lijue kwamba mimi ni mtu wa namna gani kwako.
Sasa mimi sijakukatalia, sawa.
Ndio.
Wewe ndo mwanzilishi wa idara hii ya habari ya kuwa na usemaji, wewe ndo mwanzilishi.
Ndio.
Hiyo sasa hamna Hata wanani wahenga na wao wengine pia kuna vitu pia walivianzisha.
Basi pole sana. Pole. We.
Kwa hiyo sisi tuna appreciate hicho ambacho wewe umefanya nini, ulikianzisha, na sasa hivi timu nyingi zimekuwa na wasemaji, si ndio?
Yeah. Sahihi.
Na tunashukuru kwa kutuanzishia hivyo.
Asante.
Lakini mwisho wa siku ninakwambia hivi, tutakutana kwenye raundi ya pili.
Na mimi sasa nachochea mambo.
Tutakuchochea chochea. Mimi naye tutakutana raundi ya pili.
Sasa naondoka nachochea mambo.
Umenisikia mzee Kifaru?
Si wanahabari wananisikia.
Tutakutana raundi ya
Sasa
Ya pili, tuishie hapo.
pili. Hii raundi ya kwanza fanya kama wewe sasa ndo umeshinda.
basi tuishie. Pole sana.
Alafu raundi ya pili atashinda TRA.
Pole sana. Pole sana. Kila la heri, kazi njema. Asanteni sana.